Hawezi kurudia wote wawili, na wakati tunashambulia ba midfield wetu, moja iko na ile role ya kila mara tukashambulia anapashwa enda Papia akaenda, Faisal anabakia yeye moya. Problem gisi kuna wachezaji wa mbio sana, wa mbio sana, ukapoteza mpira unakuwa en infériorité numérique. Infériorité numérique ni kusema nini? Ni kusema kama wao kuna saa moja wanakuwa wengi kutushindia wakati wanashambulia juu timu iko natoka mbio sana, unasikia? Na njoo ile nikasema match kama hii, match kama Alliance, wale wachezaji wa timu mbili wiko na wachezaji wenyewe wanaenda mbio sana, siwezi cheza na striker wawili, unasikia? Napaswa kucheza na midfield tatu me, katikati ya ile midfield niko na wachezaji wawili wenyewe kuna volume ya jeu, donc Papi et Faisal. Mliona kule natia Boban, hapa leo natia Kamsoko. Kule natia Boban juu ya nini? Juu ya uwanja, sio hatari sana. Yeye nampatia role ya kufunga. Hapa Kamsoko technique ya mzuri, anaweza leta pass ya mzuri, anaweza leta cross ya mzuri. Nikasema nitie Kamsoko. Unasikia? Sasa naona mechi inabakia miniti 20. Naona kama tukapitia pembeni sana na tukaleta macross tunaingiza. Nikasema nitie wa striker wawili, wote wawili wenyewe iko na mpia wanacheza sana kichwa. Donc pale sasa tunapita 4-4-2. Unasikia kwa ile system. Wakati tunaingiza goli nikabadilisha tena nikapita 5-3-2. Nikamtia Makambo kushoto na acha Tambo ye moja na tunarudia tena na ile midfield ya watatu. Faisal, Papi na Saidi anacheza nyuma yao.
Swali jingine. Mwalimu, safu yako ya ulinzi kidogo inaonekana, safu yako ya ulinzi,
Unasema safu ya ulinzi. Njoo nini?
Central defender.
Defense.
Ya
Ah, defense ya kati, okay.
inaonekana kuwa na matatizo sana na inafanya makosa mengi na makosa ambayo yanajirudia rudia mara kwa mara.
Eh. Ndio. Defense inafanya makosa mengi ni sababu gani? Sababu unajua nani mpia iko bitu siwezi sema mbele yenu. Siwezi sema mbele yenu. Unajua si mimi nawaambia unacheza Yanga. Mtu wote anacheza Yanga. Haiko sema mimi naenda kukonga kila mara na konga na piga. No, mpia ni intelligence. Kuwaza. Mwenzangu yuko hapa, mimi nakuwa wapi? Unasikia? Inawaambia hii. Juzi, jana tulifanya juu tuliangalia video ya mechi ya KMC ile ilipita. Tuliangalia siku mbili mbele ya kucheza mechi. Okay? Na kesho yake tunaenda uwanjani, tunatumika ile yote. Leo inatokea tena. Unasikia? Kwangu mimi iko problem. Iko problem sababu ule mchezaji seki aushikie kitu unafanya uwanjani, kesho yake wanakuonesha video, kesho kutwa tena wanarudishia video mara mbili, na unakuwa kesho yake siku ya mechi unafanya ile ile kosa. Haiwezekani. Donc central defense wanafanya makosa. Kevin hakufanya hata kosa moja leo.
Ninja.
Kevin hakufanya kosa. Kevin sikuona kosa yenye Kevin alifanya ya kusema kama inatupatia tatizo. Hakukuwa. Kevin kila mara alikuwa fasi yenye alipashwa kuwa na anaenda kusaidia. Gadiel anasaidia nani, alifanya kazi yake. Ninja ndio alifanya makosa kidogo kidogo, me kosa kidogo kidogo ilitupatia adhabu kubwa. Adhabu kubwa.